Check my check podcast tuko on. Sound tuko on.
Tuko set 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 set.
Yeah.
Mandugu zangu, kuvaa kidogo angalau msiweze kusema ati oh ni luku nini.
Aha.
Ah.
Kawaida yako hiyo.
Kawaida yangu, this my day no routine.
Na kiatu ya 2015 ndo unaturingia hapa nayo.
Weka na hii Crocs yako.
Kiatu ya 2015.
Okay, na hii yako. Hii yako. Hii yako imeandikwa AMG.
Hii ni ya 1976.
Kama tulijiambia hicho ngombe kwa life.
Aha.
Tulijiambia hivi.
Aha.
Normalize kukanga tu maisha poa.
Important.
Sasa unatutusi ama una point gani?
Si hivyo, si nataka kwa matusi. Okay, ukichua kani matusi ni kumaanisha wewe inakuingia.
Ati nani?
Ni ukweli.
Unaona Kiswahili ni msumbui, unaona Kiswahili ni msumbui.
Ati
Ni ukweli. Hiyo kitu nimejua.
Acha nikwambie, unaona sasa hizi niko kwa point ya life design. Leo naweza amka na thao tatu, kesho niko broke.
Nothing.
Kesho niko nothing.
Nothing.
Eh,
Yaani mimi usizanga tipiza na kulango time ya sherehe.
uko na do nunua.
Kula, acha nikwambie cravings za puzi puzi kula.
By the way, Richard aliniambia, aliniambianga hivyo.
What
Ati unacravia
tuna cravia ni ku bana saa hii Skylark. Kesho inajitafutia.
unakosa kula saa hii alafu hiyo siku
Yaani
Ati nijua kesho.
unapata do, hiyo craving haitakuwa.
craving ina nikam niongeze nipunguze
Na mi
Una shout.
na make noise. Nakwanga hivyo.
Eh,
ama
Iko sawa?
una shout.
aya the goat.
Wanipata?
The goat is here.
The goat. Huku tuko tu kwa wilderness man.
Na umeipata mtu anakuomba do lakini unasikia kama ungemwambia I wish ungeniomba jana. Walai ungeniomba tu jana, walai nilikuwa Ah,
Sijui mbona inakuanga design. Kwanza unaona ule mwili wako anakuokoleaga sana. Hiyo time anakutafuta.
Aha. Man.
Saleni aje unyeke hapo dhao. Ah, sawa chill. Saleni aje unyeke na punch hapo. Sawa chill. Ile time anakwambia wewe buda hebu niweke kaso.
Kai kai kai.
Hadi uko like wa wa
Uko like wa wa
Uko
wa wa tegemeo.
wa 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 wa.
niko zero. Oi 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 oi.
Tegemeo.
Yaani kitu inafanyanga mzee mpaka anakuwa inakuumizanga akili.
Oi. Eh, hata mimi
Unakuwa emotional, uko
Mpaka sasa
nimeikuwa na morio anasikia vibaya niko like siwezi kuokolewa wakati nani wewe.
like wa eh, lakini
Sema man, yani ni mbaya bro, ni mbaya. Hii kitu inachukua mzee.
mpaka uko like wa kweli shida yangu ni gani?
Ah, hapana. Kwani mimi ni fake friend kwa hii relationship?
Waki walai.
Mimi ndo naishi kusaidiwa, siwezi saidiana.
Wewe niwaulize juu ya pesa. Watu bado wanapeanga mademo allowance.
Allowance.
Eh, eh.
Eh,
Okay, demo anafaa kupatiwa allowance.
We
wewe anapatiwa kwa nini ama okay.
anapata kwa nini?
Eh,
Maintenance fees. Kwani hata gari itaka maintenance bro.
Kuna yenye una
mi kitu mi nasemanga pesa yake ni yake, ajimaintain nayo na mimi nishughulikie
eh.
Ushughulikie bills. So wewe unaona saa 250, wewe unaona saa 250,
shughuli. Sasa kwa hii
Sasa shida mimi mwenye niko isa yake namwambia take this 10,000 go and take care of your nails.
50 50.
Ehe, We cannot be the same
Unaona sasa competition. Yeah, competition inaanza hapo.
Sasa demo anafaa kupatiwa allowance.
Siku allowance, si allowance, si
Sikia,
kama unamlipa.
allowance, allowance. Like unafaa kumfanyia tu vitu
anafaa kupatiwa
Okay, kama uko na do by the way.
kama nails.
si kufanyia kuna hiyo stuff, kuna hiyo part, kuna hiyo do allowance. Yaani kwa hiyo unaweza kuwa kupatia kama pocket money. Nishakubuyia rangi, nishakubuyia shopping, toothpaste, every stuff, tissue uko nao kila kitu hadi nini? Alafu nakupea pocket money. Sasa ndio hiyo pocket ndio allowance. Sasa kuna mtu anafaa kupatiwa allowance.
Hai sidhani.
Kama uko na pesa mpe.
Wewe unasemaje?
Okay, mi naona hata kama uko na pesa ukimzoesha ujui ile siku hautakuwa nayo, utakuwa na kazi nini ya kujibu. You don't love me anymore.
So unafaa mofai.
Zoe.
Sizoe. Sasa usizoe ndio kusema wewe ukipea
Eh,
Anafaa.
sometimes unamsikia.
Yeye anamaanisha ukiwa nazo peana, kama hauna
Oh, kama uko sure maziwa yako ni mrefu.
mrefu.
Maziwa yako ni long. Mula ni long. Cheka na confidence.
Jojo ile siku hiyo tap haitakuwa na maji, lazima itakuwa
Lakini mimi na feel tu yani unafaa tu kupata demu yako allowance.
eh.
Apatiwe allowance yani, msupa apatiwe allowance.
Fuja kwani ulichange hiyo na umeli
Ah, si ni kuongea tu mjinga.
Msupa apatiwe
ground.
Wewe siku yenye ulipea mtu wako allowance ilikuwa lini?
allowance bro. Ai, not very long time ago.
Ah, hata not very long time ago.
Nampata tu comment section aseme wah, kwani
Msupa
Wa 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 wa. Nani huyo?
nani anatumiwa?
kwani kuna wapo wangapi? Kwani kuna wapo wangapi? Msupa anafaa kupatiwa allowance lakini majamaa.
Kweli siko peke yangu.
Ndio maana ukasema point.
Juu umemweka.
Eh. Kwani bedhi unamlipa? Unajua pia ina run kwa
Msupa anafaa kupatiwa allowance juu hii time hapatiwi na watu wengine. Yaani ni kura trade sasa ni hiyo si ndio cha kusema cha kushinda ukiogopa
na trad, okay, unanunua.
You're trading your loyalty.
kuongea. Bas, vitaloyalty na unakuwa by malaya.
Okay.
Like no, asiitikie pesa za wanaume wengine.
So
Achukue zako.
achukua zako. Sasa ni yeye ni kubuy loud.
Lakini bado wako.
Ni kama kitu kama hiyo.
Okay, allowance or no allowance, wakucheat atacheat, wakuenda wakubaki atabaki.
Wewe unafaa kupatiwa allowance.
Which brings me to kwa mahari.
Woo!
Mahari si like okay, kuna watu wanakuwa wameitake like ni kama
Nilikuwa naambia nani?
Okay.
Nilikuwa naambia nani jana?
Sasa by the way hiyo kitu ina change juu manzi yako unampea allowance na sasa bibi
hizo traditions zinaenda zikichange. Kwani si naongea kuhusu main ama unatofautisha?
Si ni allowance kwani? Kwani uko na wangapi?
kuna tofauti. Ah, si hivyo.
Okay, kwani sisi
Uko na bibi na
Unajua
tunaongelea kuhusu dem yako, wewe unaongelea side chick.
girlfriend.
aya, like
Eh.
Oh, napata pia kaya anasema
nasema manzi, your
Pandisha pandisha bibi Yobi.
ukidate mna date.
girlfriend, you know. Sasa kuna bibi mwenye uko na watoto na yeye, mmesettle.
Yes, allowance ni constant.
By the way, huyo anafeel anafaa kupatiwa juu.
Pesa pocket money ni constant. Acha nikwambie, unaona
Juu
Wa
hawa sasa wewe ni wale wazazi wenye ulizaliwa kwa wazazi wenyewe. Walikuwa wakipatiwa dhao, anaenda akabuy nyama ya punch, anachukua nyama ya tuchwani. Ndio ajikatie dongine ajiwekee.
ajiweke allowance.
Eh, ajiwekee allowance. Sasa unaona nyinyi mko mnaishi maisha mbaya lakini mzee hakuwa anataka.
wa ah, si hatujakaa maisha.
So hizo tradition za kulipa mahari, mi niko na watu mi najua wazazi wao, huyo dem, huyo mzazi alisema ni appreciate, si ati nimekuja hapa nikuhesabie mbuzi ngapi ama sijui pesa ngapi.
Hiyo kitu iko sawa Yobi? So
We ni appreciate tu, kutakuwa na ceremony ya ruracio ama wakale itanga kwaito, lakini mi nataka tu appreciation tu ndio.
So unaniambia umeenda ku appreciate.
Ah ah, haja specify
Ah, saa kwa huyo hajakwambia amount. So huyo kunao nimeona wakiwa hivyo.
Kutoa dowry. Like dowry payment na mzazi anakuambia tu kama ni appreciate. Ni ku appreciate jua.
Wewe yenye uko na.
ni dowry. Haushiki kenye anasema.
So huyo venye alikuwa ameweka, huyo alikuwa ameweka hivyo kwa sababu alikuwa anasema nimekujia baraka.
Sikatai kuna.
Hiyo hata ndio ilikuwa the main agenda. Nimekujia baraka.
So baraka nanunua.
Siva idogo molti. Acha tumuelezee.
Bwana cheki yo mikono wazee wanasema nini?
Ah ah, wacha tukuelezee.
Sikatai.
Haya, we ukipeleka mahari, ukisusikie, ukipeleka mahari unaambiwangwa nataka mbuzi kadhaa, nataka
Nakupata, si ati sikupa. I'm not stupid. Okay.
99.
pesa kadhaa, nataka hii na hii, alivunja glass, sijui alifanya nini. Kama ako na ball ulivunja mbuzi mkono, hiyo lazima ulipie.
Rudisha hizo. Basi kuna watu unaandikianga hesabu.
Like una hiyo
Hiyo ujinga kwanza, hiyo ujinga watu wanataka kuniambia. Okay, sawa sawa point yako.
Anajihesabia tu.
so unapanga hesabu yako yote, unaona inahitaji kitu kama 500, 300 hivi.
Sawa point yako.
Unaona? Sasa huyu anasema ye hakuambiwa hizo vitu zote, aliambiwa just appreciate me
So ndo
Na
instead ya mimi kuko
nauliza, wewe kama mzazi wa nyumbani kwa appreciate juu ya
nitakubariki.
Si niyo mahari
Ndio, tusi break tradition.
bwana.
So the tradition.
Cheki hii. Kama hutaki mahali sema hutaki. Don't say hii kama kusemanga je swali. Hiyo design unasemanga je? Ah, hiyo kazi siwezi kulipisha. Ila tu yenye utapata lakini ukipata taka ni kadhaa kambi. Bro, cheki kama ulipishi ulipishi.
Huyo alipishi.
Ambia mtu cheki fanya aje? Shukran sana we songa. Acha kuniambia hapa ati unaweza ni appreciate.
Sasa unajua ni venye pia huwezi pia wewe kama mwanaume huwezi enda kutembea mkono tupu.
tradition, ni tradition by the way.
Cheki wewe mzazi amesema aje? Hataki mahali. Anataka tu mu appreciate.
Ah.
Appreciate.
Sasa cheki iko hivi.
Anakuambia tu atakaa ni bure, usikuje mkono tupu.
Kukongoja. Unaniforce ni appreciate swali.
Hapana. Hata ukikosa by the way uko sawa.
Wewe si ni mwili wangu. Si niko sawa? Sasa alafu ni nini?
Sasa unajua wewe sikubai baraka like
Atikubai baraka.
Hata Mungu akipelekewa sacrifice ulikuwa unaenda na mbuzi. Si ati unaenda kununua baraka.
Kwani sacrifice unaenda kubai?
Usiende mkono tupu. We ongea tu saa hii, tunakupatia miaka 5 uoe,
Sikatai.
Ndio utaelewa,
tuone kama
Mimi kwanza acha nikwambie
utaelewa.
utakuja kuwatch hii podcast.
those dowry negotiation mimi nikifika pale. Pia acha nikwambie ujinga wa mimi I'm so impatient.
Kwanza acha hivi, unasikia hivi?
I'm so impatient.
By the way,
Kutu ufai kubonga.
I'm so fucking impatient.
uongeangi, wenye wanaongeanga ni wazae uncle zako.
Mimi sitakaa hapo.
Manko zako ndo watabonga.
Taingia Zoom.
Ukijaribu kuongea huyu hata na discipline.
Taingia Zoom.
Wewe ni yako ni appearance.
Ah, sifanye ujinga.
Mama hadi hayuko hapo.
Mimi sifanye ujinga.
Msidanganywe na huyu,
Mimi hiyo ujinga zidu.
Wewe endelea kupoteza tu.
Ati hiyo ujinga ati
una mislead tu watu.
anaimba jimbo. Moshetoyo. Ati umesikia ati mjomba na sai rudini tena muanze. Fanye
Tueni sote.
Mmechelewa, mmechelewa kwanza tumieni fine.
ujinga, nonsense.
Alafu unajua hiyo option sio yako.
Nonsense. Ati kwa tumefika pale kwa hii design kwa tumecheki point fulani. Yeye mtu anataka kuingia pale kwa gate. Sasa ati kwanza mtoe pesa kwanza mfungulie gate.
Mtoe sijui mfungue.
Huyo boys alikaa hapo.
Bedi kuna wenye wanakuwa short temper wanajam. Juu wako like nyinyi mnachachisha, si mmepewa punch.
Huyo boys. Huyo boys.
500, lakini kusema ukweli hata 500 wewe ukipewa 500 watagawana wa mama wangapi?
Sikia, hapo ujinga
Wanagawana kwa nini? Ni wao wanaoana.
wanagawana kwa nisifungua mlango. Sifungue tu mlango.
Ni appreciation.
Umeleta hongo kwa appreciation, umeleta hongo kwa appreciation.
Mko na ujinga.
Lakini nakwambia kuna maankozo wanakuwa wametegea hiyo kitu. Ni kama saa ni kulipi.
Hiyo kitu ni kaa hiyo ndo life standard yao.
Wa!
Yaani wanafanya lifestyle yao na hiyo ujinga.
By the way, tumeipeleka mtu akasema nyinyi mmenifanya hivi, akasema huku sirudi na unajua first of all wewe unasimamianga hiyo chakula yenye itakuliwa huko.
Imagine.
Bill yako yote.
Pia huku pia venye mtang'ara wewe ndio umesimamia.
Mwanaume tu, so mwanaume mimi ndo nateseka nikitaka kubuy pussy.
Eh.
Na ndio maana Future akasema
Hautabuy peke yako, tutakusaidia kununua hiyo kitu, lakini wewe ndio utaenjoy.
So mnataka kunikulia.
Sasa kukulia aje?
Mimi nikichanga kwa nini yako mimi nakulia huyo deo.
That's unaambiwangwa bibi si wako, bibi ni wetu.
Eh,
Sisi ndio tuna
mmefika hapo sasa. Mimi kwa harusi yangu msinichangie.
ndio hiyo ni ruracio tu, that's the traditional wedding. By the sai nini ya Kasongo tunanunua hadi marriage certificate.
juu. Eh.
Sasa ndio maana nilikuwa nasema point ya men should not marry.
You should not marry one.
Hata hapo ndio nilikuwa nataka utuambie unamaanisha nini?
Come we stay.
Men should not marry.
Hai.
Kwa nini unataka come we stay?
Hii kama we say okay. Kwa kweli tuseme tu kweli. Wewe toka hapo wewe.
Zagonga hiyo kamera.
Toka hapo. Go away. Thank you. Acha kupiga piga box, acha kupiga piga box soma hapo hivyo.
Ni mbuzi fulani hapo.
Ama waketi huko watakuwa podcasters wenu.
Uko sure utalipa? Nilikuwa na acha niseme point yangu sasa. Wanaume hafai kuoa. Marriage is just an overrated relationship. And toxic sana by the way.
Marriage the wedding ama marriage? Marriage najua ndio long term.
Marriage sio, mimi nasema kuoana, yani kusema ati sasa huyu ni bibi
Marriage
Kuishi
yangu.
so hiyo ni
pamoja.
Hiyo kitu
harusi.
Huyu hata harusi kwanza ashaeka ex juu sasa
fanya harusi huko kwa harusi tushatoka kitambo, unafanya harusi juu ya
hata ruracio ashatoa.
Yeah, utaona.
cheki
Hao wenye wanaongeanga.
Eh.
kwa harusi tushatoka huko, tusirudi guys, tusirudishe huko.
Sasa unaona kama huyu mwenye bongi kila ndio hata hiyo. Hiyo ndio niko sure.
Huyu niko sure yake ndio anatoa mahali. Sasa naenda kuwa mzungu.
Nani mzungu?
Unasikia? So nilikuwa nasema wasee hawafai kuoa.
Wanaume.
Marriage kwanza ni overrated.
Mimi na wedding, okay.
Tulia. Marriage is just overrated. Marriage imekuja hapa tu kuumiza wanaume. Yani you're wasting dough just to please somebody. Marriage kwanza ni very toxic. Hata kama sio msee ashakubo, hutaki kumwacha.
Okay. Mshapeana oath.
Kwanza ukikumbuka kwanza uliacha ng'ombe 16 kwao.
Sasa
Mshapeana oath.
Yaani mimi marriage hapana.
Mshapeana marriage is a covenant.
marriage hapana. It's a covenant and it was, in the Bible says atatoka kwao akae na bwanake
Kuje.
Nakuja kwa kitu moja.
mkuwe kitu moja. Unaona? And God, Mungu mwenyewe ndo alileta hiyo ndoa.
Mungu unataka kusema hawazi.
Hakuleta ndoa, aleta companion.
Alileta. Si ndio?
Bwana, bwana.
Oh, sawa, companion na Kiswahili utaitamkaje?
Adam akiletewa mtu alikuwa afanyi.
Nini?
Amwache.
Procreation.
Procreation exactly.
Eh.
Naishi pamoja.
Kuna mahali nasema marriage.
Na wako achana.
Kwani companion ni lifetime commitment.
We, walikaa lifetime.
Eh. Nani akona, unajua, acha ninunue data tuangalie companion,
Walikaa lifetime. Adam na Eva walikaa lifetime.
Na Adam
what's the meaning of companion?
Kwa Kiswahili.
aka
Ni kukaanisha.
Ah ah, kukaanisha inamaanisha nini?
kwani anakusaidia?
Oh, ake ni companion ni mtu wa keep company. Okay.
Yeah, for the rest of your life.
Bana, cheki. But yake sawa, but si isikuwe mtu mmoja.
The rest of your life. Ati sikuwe mtu mmoja.
Cheki, hata saizi si ni companion tuko naye hapa.
Hata Mungu angetaka kupeana
Ame si companion.
Angepea
wawili, angempatiana Eve na
Bedi, so like okay, kwa bibi 1 2 3 si mbaya.
Na
Shida ni kucheat. Shida ni kucheat.
oh my goodness.
Shida ni kucheat.
mmoja ni kule kichwa ni jaribu watatu.
Sisikie.
Malaya anajitolea na tu siku zote.
Hapana, hapana, hapana.
Haya, tetea tetea point yako.
You see, hata nijitetee na Bible.
Eh.
Solomon, King Solomon.
Oh, nilikuwa najua utaenda tu huko. Haya.
Alikuwa na
Alikuwa na bibi wangapi? Alikuwa na 400, sijui 300 concubines, sijui nini.
600 concubines.
And he was very close with God.
Na swali yangu ni pesa with God. Pesa yenye alikuwa nayo.
So kitu mbaya ni cheating.
Eh, ile do.
Alafu
Ule mzee
Unajua heri bibi yako anajua kuna niko na bibi, huyu mjamaa wangu ako na bibi
huyu jamaa alikuwa he was wise.
the wisest.
wangapi?
First of all, Solomon alikuwa anajua kuingiza madem box
Ako na bibi wengine wawili.
Box.
na alikuwa na do.
He was very wise.
Yeah.
Alikuwa na do.
So wewe una hiyo wisdom. Jaribu kuwa Solomon.
Sitaki kuwa Solomon.
Mimi naona kama Solomon hadi alikuwa anatembea hivi.
Kuna kitu
Wewe tumeoana.
moja nilikuwa naambia mpoa. Alikuja kwangu siku mbili tatu. Nikaanza kunotice kuna vile na feel tumbo inafura yani nikikula.
Wow.
Hiyo nayo ni ukweli.
The reason being ati tunakula kila time. Breakfast, mimi sikuwa najua mtu alikuwa na time anakula breakfast.
Ha?
Kumbe hivi sikila ndio maana unaishi hivyo.
Utaidishi.
Sasa na notice sasa nakwambia je, na notice, sikiza.
Nadhani hizi nyama zinatoka wapi?
Na notice nafura tumbo sana. Naambia je mama, nasikia nimefura tumbo, hebu cheki wewe nimefura. Ananiambia je, zi wewe uko sawa.
Ai.
Sasa hivyo ndo kitambi inakujanga and a man should be fit,
Aya.
Yeah, true.
ready for war.
Once again marriage.
So marriage X, unaona?
No, you're basing marriage on material things.
Marriage Sikiza. Hiyo unaona sasa unaanza kupata comfort ya ai. Oh, kumbe sijafura sana. Kumbe sasa ile ina build na kwa kitambi.
Lakini unaona ni ukweli. Wa.
Inafika huku ndio maana hata unaona kutoka kwa marriage kuna vitambi za huku hivi karibu huku kwa imepita mjurubega.
Bedhi unaona ni ukweli. Unapatanga mtu ameoa within months.
Kitambi ndio hiyo, ndio ushapata comfort.
Wa.
Lakini ukikuwa unaona kwa hivyo tu bila dem, bila marriage, kila
Amepata kanini hapa?
Uko fit.
time uko huko, unaona huko, unaona ndio ukae fit.
Push up unagonga hadi chweza. Bedhi sijui hiyo kitu.
Na hivyo ndio mwanaume anafaa kuwa. Mwanaume anafaa kuwa fit, ready for any time.
Na mbona watu wakidate wao nini wanaonanga?
Haya. That's why unaambiwa marriage it's not for the weak.
Yana ni ukweli.
Marriage is not for the weak. Sasa kama wewe marriage ukipata marriage yeah.
Bas, marriage is not for the weak, but you're already weak before ufanye marriage. As long as you have kuingia kwa marriage.
Susikie, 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 susikie. Sasa kama ukiingia kwa marriage unasahau kujimaintain. You're weak.
See, you're weak.
How many
Women are the biggest manipulator in this world.
people, I know na bigger number of people ndo wenye hawajiwezi, like wako na vitambi na nini, lakini kuna wale wenye wako in marriage ama wana date, lakini bado utamwona bado wako gym, anapiga kitu, mwili yake iko fit.
Na bado wako keep fit. Lakini hao ndio kidogo.
Hiyo testosterone anatafuta.
Hapana.
Uko kidogo. Bedhi sijui pesa na marriage, like really honestly inafanyanga sijui mtu anazembea.
Lakini marriage ufai hata acha nikwambie, mimi na feel tu mwanaume ufai kupata. Juu kwanza women are so emotional.
Lakini nawe pia ukipata mtoto unakuwa ambitious. Pia inafaa angalia on the good part.
Women are
Kwani unadhani utakula kama ulikuwa
Huyo naangalia kitambi.
mimi naangalia comfort.
unakula one meal, kwani unadhani ndio ya kukula hizo meal zote na kujibamba tu? Itabidi umetokea tokea kujituma na inafaa ujitume.
Inafanya by the way inafanya unajituma. By the way kwa kitu moja kuja kunotice. Unaona ukikosanga dem, okay, sisemi ati sisemi kuwa na madem.
Dem mmoja.
Sisemi. Nasema aje? Unaona kuna ile unakuwa umerelax design kama una dem. Yaani unajua sasa wewe unakuwa ushaipata wale maboys wanaona tu madem watu wamejiachilia tu yani. Hawana ile kitu ya kwa on the toes.
Kusettle hivyo.
Unaona kila mtu ako tu on the toes. Unaona uko on the toes. Sasa ka ugo date unajipata tu uko unataka tu ka fit na nini nini uko. Unaona? Unanipata?
Yeah.
Sasa kama uko na dem anafanyanga pia unakuwa on your toes somehow. Sasa kama mimi naona mtu akula kwa mimi sikulangi breakfast, sijajua mtu anakula breakfast akula.
Hiyo nayo ni kweli.
Sasa nimejua juzi. Sasa like hey, hapa lazima kabofu katembea asubuhi. Na sijazoea. Mimi nimezoea naamka saa 8 kwanza shapita lunch na nini na breakfast.
Bana. Hiyo masaa unazunguka zunguka
Napiga OMAD bila kutaka.
unapika saa pamoja strong.
Naitandika tu once. Sapa tu.
Safa moja strong, unapika hapo gali kilo 1 inaisha.
Sapa tu. Unaitandika tu venye inafaa. Unaona? Sasa unapata unaweza kuwa na comfort. Kuna mzee fulani kwetu alidate na bibi. Huyo mzee alikuwa anavaa tu venye anataka.
Yeah.
Juu ai sasa hana mtu wa kuimpress.
No pressure.
Okay, si in terms of impress.
Sasa pia ni kitu mzuri, si mwanaume pia anafaa kukaa na pressure ama anafaa tu kuwa on toes pia.
Unafaa tu kuwa on toes bila tu dem. Usingoje dem ndio ukuwe on toes. Usingoje dem ndio ukuwe on toes, Skylark.
Na usipate dem, usipate dem tena
Pia ni kweli usingoje ndio.
Uzembe.
wewe uzembee, like we jijue, like before hata upate jijue.
Lakini usioe.
Usikue distracted. You should be like, is it a cheetah ama ni leopard? Ni gani yenye ikiwa inaitangwa aje?
Marriage is overrated.
Ni cheetah?
Unaenda uchukua msichana mtu akuja kufulie.
Ni cheetah.
Maana kitu ni overrated, man.
Hata akikosa kufua utalipa mama fua.
Wewe kuja cheki fanya aje? Wewe Skylax, huyu dem yako. Wewe kujanga tu hapa hivi, time nakuita, tunapiga piga sherehe yetu, tunajibamba, we talk some things, I share my dreams with you, you share mine yours with me. Hey, kizungu kidogo.
Kizungu hata nashangaa unasema nini?
Kizungu imeenda. Hey, nimeikamata bio before iende. Hiyo. Unaona? Like tuko mabest yani so close, intimate mabest. Lakini siku mahali ati sasa niko entitled kwa maisha yako. Wewe ati wewe ulikuwa wapi saa hizi saa 8 usiku?
We
Like usiniulize hivyo.
Lakini unajua by the way, like on a real hii generation tuko so doomed. People are not marrying any tuko doomed.
Tuko tu.
Very.
People are not marrying anymore. Marriages as last.
And
Si ati last.
Sai kama
sahi watu hawa prioritize marriage.
gig madijo waliacha kutegemea gig za nini za wedo.
Wanaona it's something that is overrated.
Ndio hapo hakuna do.
Hapa hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Hata madansa hapo hakuna kazi.
Hakuna kazi.
Ile mimi siku yangu ya mwisho kwenda harusi ilikuwa lini? Wa August, August, August.
Na wewe ni kazi. Na wewe ni kazi.
Na ilikuwa kazi.
Marriage is just overrated. Kwanza sasa wedding.
Sasa chana kazi, mabesti wako wenye ati wanaoa.
Sasa wedding. Because saizi nikisikia mtu amelemea kwa group ya wedding tunakosana.
Wana yeah, kuchangia.
Hata mimi si believe na kuchangiwa.
Ah, sikuchangii kwa wedding.
Mi kama nitakuwa na kapa 50 ndio nitaoana nayo.
Hii kitu kweli ni must.
Ah, haina, uko na miaka ngapi?
20 something. Mid 20s.
Mid 20s.
Bado mdogo.
Ah, bado mdogo ya. Ndio maana anaongea hivi.
Marriage. Like wedding sawa, marriage ni sawa naweza compromise.
Don't worry.
Wedding.
Tafika hapo.
Naona sasa naona about
Ah,
Siku yako ya mwisho ku attend wedding ilikuwa lini?
naona sasa mi naona
sijai.
Hujawahi, unaona.
sasa mi about wedding. Mi naonanga like really honestly. Mi by the way nafanya niko hivi.
Kuumiza wanaume.
Kama naweka sherehe, any sort of sherehe, weka, si wewe unadai sherehe.
Eh, bambika.
Weka sherehe yenye wewe unaweza afford. Wase wakikuja,
Bas, number one, exactly good. Na he, point number two.
weka sherehe yenye unaweza afford. Ehe. Usichangiwe bro.
Unasikia Skylark?
Usichangiwe manzi, like really honest.
Hiyo mambo kunipiganga hapa hivi nidharau mademo yenye ni siku ya birthday, unaanza kunipigia hapa ati si tucheke
Na nime
Birthday.
kwa birthday yako.
hapana.
We, mbona
Oh.
Hapana.
tunachanga?
We kuja, we nimekuambia tu kuja. So ni wewe tu siwezi kupatia fare. Kuja.
Basi we come. We come tujibambe.
We come.
Unaona hii mzinga wangu moja.
Na nime notice hiyo watu wana
Tunacheza na hii moja.
Na sasa pia usikuje naanze kwanza na expectation ati hii moja itoshi. We si ununue.
Sasa we bas.
Hujakuja na anything.
Bas, mimi sijakwambia uchange.
Heri useme hii haitoshi, wacha nikuje na ingine.
Hii jamo, hii jasi ndio tunacheza nayo.
By the nimefind such parties watu wanakujanga tu na wanaenjoy more. Juu sasa ubaya wakikuchangia hiyo mchele
Bas. Shika.
Ah.
Kwanza na feel entitled.
haijaiva.
Ah, hiyo keki ilikuwa kidogo.
Hiyo mchele kweli tulitoa pesa ilienda wapi?
Ai.
Hiyo mchele
Huyo
Exactly, unaona?
haijaiva, imekuwa kidogo.
MC ana bo, huyo MC ana bo. Hizo soda kwani ni za lini?
Wanakuwa so entitled kwa nini yako?
Wacha
Wana feel entitled.
cheki wedding yako hii kitu si must.
Acha sasa nikwambie watu wanakupressuringi wedding, watu waitwa kanisa.
Ah.
Acha niwaambie kanisa, nakwambia.
Wana
Kwanza especially kama background yako maybe wewe umelelewa kanisani, mnaendanga church.
Wewe Yobi, hiyo masaa iko aje hapo?
Ah,
Uko rada? Dakika 3 isharaka. Tuko ngapi sasa? Ah, okay, nimekwambia.
Dakika 8.
Ingia hata tusiguze, tusiingie huko kwa wataka kuingia.
Tusiingie kwenye
Huko acha tusiingie huko, huko acha tuingie ya pili juu. Nigenje. Jasper leo yuko dao. Jasper kona homa. Anahara, okay. Sasa jokes.
Dildo dildo
Skylar kunaishi peke. Okay. Skylar kunaishi na demu yako. Na demu na ex wako.
Ni dem tu.
Oh, unaishi na msichana wako.
Nani
Afu kuna food poisoning naye ana. Huo ogope atakuua.
Hey, by the way, nao ni ukweli.
Ngoja.
Wa.
Aje sasa?
Kwani ikuwa affect?
Eh.
Like mnakula the same house. Eh? Doing the same activities, lakini unamke unahara.
Activities ni gani?
Mkono tu. Nini kwa hiyo lazima sana nini nikitaja neno mzima. Uko na earrings, uko na earrings, nataka nitaje kila kitu.
Na unajua
Ah, ni vizuri kujua. Unajua activities wanasema ni
Mnafanya every activities pamoja. Mnapeana hapo macuddles pamoja, lakini unamke unahara. Wewe ni kama atakuua.
Labda alilamba mahali hafai.
Ya kwanza nani lamba wewe?
Hapana, si yeye.
Yeye ndo kuna food poisoning wewe.
Mimi sina, si unasema yeye ndo ako na food poisoning.
Wewe ndo uliamka ukahara. Si yeye.
Oh.
Acha kuongelea na story kwa story nyingi haifai
Ah.
sijaijua unaharibikiangwa na mbosho.
kuongelewa.
Mimi nakuanga sawa. Eh, by the way, hiyo kitu inaweza fanya
Kwanza
Eh.
nisumbuke akili.
first thing first, usaipeana relationship advice.
Nani?
Relationship advice msaipeana swali. Huyu boys matako anatupigia simu.
Hebu kata hiyo kitu.
Usijaribu kata bwana.
Kata hiyo kitu.
Huyu boys anatupigia simu matako.
Mko na ujinga.
Akisema aje? Zii sema.
Ah!
Nataka Unasikia hiyo unasipata?
Imekatika. Kata hiyo kitu, kata hiyo kitu. Mko na ujinga.
Huyu boys anapiga simu saa 9 usiku. Huyu jamaa so ski man. Pakula dem nilikuwa nakaa man na yeye man amerarulia man na ID, amekata ID, amwagilia kitanda sijui mafuta, amwagilia sijui maji, ameiba gas, amefanya nini?
Hey, 2 months.
2 months later wako na yeye, wako pamoja.
Wako pamoja. Hata mimi nikashinda. What the?
Ni shetani ama ni nini naona?
Wacha
Mimi mpaka nikaenda
Lakini mimi nilisema sitaongea kwa sababu roho ndio inajua kwa nini niko
nikwambie.
hakuna, ingine ni ujinga, ingine ni ujinga.
hapo.
Mambo ya mapenzi usiwe, mambo ya watu wawili usiwe, huwezi elewa.
Huwezi elewa mambo ya watu wawili.
Huwezi elewa.
Huwezi elewa.
Kwa hivyo hebu tuambie nini iliendelea kwa hakika.
Are you ready to talk about it?
What happened? Are you ready to talk about it?
Ah, what happened? Nothing happened. Ni life tu.
Like kwanza
Life happened. Life just happened.
okay, hauogopi itajirudia?
Nini yo? Ah.
Like unajua mimi swalini before dem anifanyie hizo vitu zote, alafu nipate food poisoning, unajua mimi kesho yake nakufukuza.
Yeah, food poisoning sikuwa na.
Kweli nani alipata food poisoning?
Ya kupata? Si wewe ulipata peke yako?
Nani? Food poisoning ni gani?
Hiyo time ulikuwa una hara hapa hivi ukatuma session.
Oh, ile siku fulani.
Oh, nilikula na wapi?
Ah, ulikula nini?
Na huko Utawala. Nilikula nini?
Ah, usiweze kudanganya.
Nilikunywa chai, nikakunywa mandazi,
Chai, manda hizo haziharibikangi msee, nakulanga daily.
alafu nikakula watermelon.
Bas, akaongeza fruits, akaongeza fruits.
Kati ya watu watatu.
Bana, watermelon karibu cheki.
Kati ya watu watatu.
Cheki, mimi si mjinga.
Tukule leo tuone.
Chai tukule leo tuone kata hara kesho. Hatukuwa na full day diarrhea.
Ah ah, shida nilikula nje.
Hapana, cheki.
By the way, mimi sikulangi nje by the way guys.
Ehe.
I don't sikulangi nje lakini alafu unaona kwanza mimi nashuku huyo madhe wa watermelon.
Sikatai. Bana, usichezea sana. Shukisha ndio huyo madhe wako, huyo madhe wako kwa nyumba yako huyo.
Alikuja alikuja akaniambia ah ah. Nilikataa, roho yangu ilikataa. Alafu nikasema ah, acha nikule hiyo watermelon.
Cheki wewe, tumekula watermelon ngapi huku nje?
After kukula, hey, hey,
Hakuna. Watermelon sharibikia mtu.
Mimi na nazikulanga
Ushaipata food poisoning kwa watermelon, kwa fruits.
ina
fruit.
Fruits.
depend, ina depend.
Ngoja, fruits.
If it is contaminated, it will affect you.
Mbona ni wewe pekee uliaffectiwa?
My stomach is very sensitive.
Kuna mtu mwingine ali nini? Ali complain.
Hizo vitu bidhaa mimi ndo nilikula solo. Ya kuwa.
Oh.
So unaona. Bidhaa
Katai. Fruits, chai, mandazi na fruits.
Mtetee kabisa.
sensitivity ya gut.
Hakuna. Hey, senti?
Sensitivity ya gut.
Senti?
Sensitivity.
Senti? Senti?
Sensitivity. We, ya gut yangu ni very very strong. Kuna vitu mimi sikulangi.
Yaani hiyo yenyu ishadumu.
Hiyo. Wakudumu watadumu.
Wakudumu watadumu.
Hiyo yenyu ishadumu.
Tutapigana visu lakini bado tukaona. Wewe kata hiyo kitu bwana.